Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Mungu amemuumba mtu mwanamke katika namna ya ajabu. Kama nilivyokuambia jana, mwanamke yeyote hata kama anamjua Mungu ama hamjui Mungu, huyo mwanamke ni mtumishi wa Mungu aliye hai.
Amen.
Niwaambia, maadamu mwanamke anaweza kuwa na tumbo la uzazi, kitendo cha kuwa na tumbo la uzazi, you are the woman of God.
Wewe ni mwanamke wa Mungu.
You are chosen by God.
Umechaguliwa na Mungu.
Kitendo cha kuweza kuzaa mtoto, you are the servant of God.
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
You are chosen by the Lord.
Wewe umechaguliwa na Bwana.
You are the woman of God.
Wewe ni mwanamke wa Mungu.
Wewe ni mtumishi. Yaani kitendo cha kuwa na kizazi, kuweza kuzaa mtoto, anasema I'll put an enmity between the woman and the snake, the serpent and a seed, the seed of the woman.
Anasema nitaweka uadui kati ya mwanamke na nyoka na uzao wake, mbegu zao.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
So Satan is looking for the seed of the woman.
Kwa hiyo shetani anatafuta mbegu uzao wa mwanamke.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Kwa shetani ana shida na mwanamume, ana shida na mwanamke, kwa sababu anajua mwanamke kila anachoweza kuzaa kinaweza kubadilisha dunia.
Amen.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Hear me.
Nisikie.
Mama yangu alikuwa hajaokoka, alikuwa hamjui Mungu pengine, Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini mama yangu ndiye alinizaa mimi ambaye nahubiri Injili. Oh my God.
Amen.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
I remember kuzaliwa kwangu kulikuwa kwa shida.
Nakumbuka.
Kuzaliwa kwangu kulikuwa kwa shida. Walitegemea mama afe na mimi nife. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kitendo changu cha kuingia tumboni mwa mama yangu, vita iliongezeka. Shetani akawa anatafuta seed iliyoko ndani ya mama, ya tumbo la mama yangu. Mama amekaa hospitalini 30 days, ajitambui kwa sababu yangu mimi.
Siku 30.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ibilisi alikuwa anatafuta, amen, the seed of the woman.
Uzao wa mwanamke, mbegu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Punga mkono hivi. Alikuwa hajaokoka, alikuwa pengine asali sana, alikuwa aombi sana, lakini Mungu alikuwa anajua kuna mwanamke mmoja ni mtumishi wangu, ana uwezo wa kubeba a seed.
Mbegu zao. Amen.
Praise God. Kuna watu wengine mko hapa, mnafanya vyema, mmefanikiwa, mna maisha, ni kwa sababu ya mwanamke mmoja.
Sifa kwa Mungu.
Inawezekana kweli alikuwa amjui Mungu, anakunywa pombe, analewa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alikuwa anamtumikia, ana maisha fulani fulani aliyokuwa nayo kijijini, lakini alikuwa na uwezo wa kumbeba mwanamke kama wewe uliko mahali hapa.
Amen.
Oh my God.
Mungu wangu.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Inawezekana mama yako alikuwa hajaenda shule kama wewe, lakini alikuwa na uwezo wa kuzaa kiumbe chenye degree, PhD, chenye master degree. Oh my God.
Amen.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Inawezekana kabisa mama yako alikuwa hajui hesabu, akwenda shule hata kusoma na kuandika alikuwa hajui, darasa la 7 au la 4 au la kwanza kuingia, lakini alikuwa na uwezo wa kuproduce a woman, kuzaa kiumbe kama wewe unayependeza like this.
Kukuza. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
How are you listening?
Unasikia?
Alikubeba miezi 9. Amen. Baba hajui chochote. Amen.
Amen.
Amekaa nawe miezi 9. Ukapendeza jinsi ulivyokuwa hivyo. Amen. Kuna mwanamume mmoja anakuangalia anasema wewe ni mzuri, ajui kwamba you are a seed of someone.
Amen. Kwamba wewe ni uzao wa mtu fulani.
Oh my God.
Amen.
Oh my God.
Amen.
Punga mkono hivi, sema Bwana Yesu. I thank you God because of my mama.
Nakushukuru Mungu kwa sababu ya mamangu.
Hallelujah.
Amen.
Hear me.
Nisikie.
I want to show you something.
Nataka nikuoneshe kitu.
I want to show you something.
Nataka nikuoneshe kitu.
That's why Bible inasema I will put an enmity between the woman and her seed.
Ndio maana Biblia inasema nitaweka uadui kati ya mwanamke na uzao
Praise God. Nitaweka uadui kati ya nyoka na mwanamke na uzao wake.
wake.
Kila mtoto aliye duniani, au ni wa kike au wa kiume, ni seed, ni mbegu ya mwanamke.
Ni mbegu. Amen.
You understand?
Unaelewa hiyo?
Yaani hata huyo mwanamume anayekutesa is a seed of the woman.
Ni mbegu ya mwanamke.
Hata mwanamume ambaye ni mkorofi kiasi gani is a seed of a certain woman.
Ni mbegu ya mwanamke fulani.
That's why kila mwanamume, kila mwanadamu, kila mwanamke, mwanamume, kila mtu, kila mtoto ana kitovu cha mama yake.
Ndio maana.
Hata mimi hapa nina kitovu cha mama yangu. Walikata kitovu cha mama nikabaki na, oh my God. Hichi kitovu, hii kitovu ni kitovu cha mama yangu.
Amen.
Kitovu chako ni kitovu cha mama yako.
Amen.
Oh my God. That's why katika familia za Kiafrika, binti akiolewa kazaa mtoto, mama mkwe waga anahangaika na vitovu vya watoto.
Ndio maana.
Mshakusikia hii kitu eh? Mshakusikia eh? Mshakusikia eh? Kuna wengine hapa mlifanya, Mungu akutie nguvu basi. Uko hapa bado unahangaika na vitovu vya watoto wako.
Vya nini? Vya wajukuu. Na mara nyingi wa mama wako. Na mama wako sio mama wako wa upande wa binti. Ni mama wako upande wa nini? Mshakuona kitu kama hicho? Wangapi shakufanyiwa au ulifanya? Sifanye mtakatifu sana. Wangapi shakufanya hivyo? Wangapi shakuona watu wanafanya? Mama yako, mama mkwe, bibi yako mzaa baba, ndiye alikuwa anahangaika na vitu vya kwenu. Bwana pewe sifa. Kwa nini? Anajua huyo mtoto sio kijana wake. Amen. Kwa kuiba kitovu cha huyo mtoto kikaa kwenye ile familia, amehamisha title deed. Oh my God.
Amehamisha ile ya umiliki.
Amechukua sehemu ya huyo mama imeingia kwao. You get the point?
Umepata point hiyo?
Bwana pewe sifa. Punga mkono, sema Bwana Yesu, I'm a product of a certain woman.
Mimi ni zao wa mwanamke fulani
Uko jinsi ulivyo, unaonekana ulivyo, si kwa sababu yako wewe, ni kwa sababu ya mwanamke mmoja. Inawezekana mwanamke akwenda shule kabisa, yuko kijijini, unajua kuweka makeup, yeye hajui makeup, lakini ana uwezo wa kuzalisha mtu mwenye kuweka makeup.
mwenye kujitengeneza kama wewe hivyo.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu. Hallelujah.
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 Remember, kuna watu wengine wamezaliwa kijijini kama mimi.
Kumbuka.
No, kuna kalabai nini? Vibata nini? Koroboi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hallelujah. Leo napendeza, umeweka sijui nini, kwa nywele gani umeweka, umependeza. But because of a certain woman in the village was able to bear seed.
Lakini kwa sababu ya mwanamke fulani kijijini alikuwa na uwezo wa kuzaa hiyo mbegu.
Oh my God. Inua mkono wako juu.
Mungu wangu.
Sema Bwana Yesu, asante.
Bwana Yesu. Asante.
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 Then uko hapa, umezaa kijana wa kike na wa kiume, anakudharau, ajui kwamba wewe, oh, makaladesha mayanda.
Amen.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, leo maisha yangu yanabadilika.
Bwana. Leo maisha yangu yanabadilika.
Maisha yangu yanabadilika.
Maisha yangu yanabadilika.
Nataka kupiga picha kidogo. Angalia mama yako kijijini aliyekuzaa. Remember your mama.
Kumbuka mama yako.
Kuna watu wengine mko hapa, mama zenu kwa vijijini kama wa kwangu mimi. Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Amen. Hallelujah.
Amen.
They are living a certain life.
Wanaishi maisha fulani hivi.
Amen.
Amen.
Remember, think about that.
Kumbuka. Fikiria hilo.
About your mama in the village.
Fikiria kuhusu mama yako huko kijijini.
Maybe you are educated more than your mama.
Labda wewe umesoma kuliko hata mama yako.
You can speak anything
Unaweza kaongea chochote kwa mama yako, lakini wewe ni mbegu ya huyo mama.
onto your mama, but you are the seed of the mama. Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
You know, kuna kujisema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
There is a woman.
Kuna mwanamke.
Kuna mwanamke alinilezi mimi.
Kuna mwanamke alinizaa mimi.
When you see Samilani, you see chairman there.
Unamwona mwenyekiti?
There is a certain woman.
Kuna mwanamke.
The Bible says, Biblia inasema, kuna watu wanasema ukiona mwanamume mmoja aliyefanikiwa, jua nyuma yake there is a woman, there is a woman.
Unajua kuna mwanamke.
Hey, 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 hey.
Kuna mwanamke, kuna mwanamke.
When you see any person, a successful man, understand behind there is a woman.
Ukimuona mwanaume aliyefanikiwa, elewa nyuma yake kuna mwanamke.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, asante.
Bwana Yesu. Asante.
Siku ya leo nakwenda kubadilisha maisha yangu, kubadilisha familia, kubadilisha ukoo, kubadilisha nyumba, kubadilisha jamii, kubadilisha kila kitu.
Siku ya leo nakwenda kubadilisha maisha yangu, kubadilisha familia, kubadilisha ukoo, kubadilisha nyumba, kubadilisha jamii, kubadilisha kila kitu.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Are you listening?
Unasikia?
The book of Genesis chapter 2:28, 18, sorry.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2:18.
And 2:18.
Mwanzo 2:18.
Yes.
Mwanzo 2:18 Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Yes. And the Lord God said, it is not good that the man should be alone.
Na Bwana Mungu akasema, si vema kwamba huyu mwanaume awe peke yake, nitamfanyia msaidizi.
I'll make him an help meet for him. Sio vyema mtu kuwa peke yake. Nitamfanyia nini?
Msaidizi.
Msaidizi. Bwana apewe sifa.
Amen.
I'll make the helper.
Nitamfanyia msaidizi.
Nitamfanyia nini?
Msaidizi.
Msaidizi. Nitamfanyia nini? Msaidizi.
Msaidizi.
Nitamfanyia nini? Msaidizi.
Msaidizi.
Nitamfanyia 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 msaidizi.
Msaidizi.
Listen carefully. Nitamfanyia msaidizi.
Sikiliza kwa makini.
Nitamfanyia msaidizi. Hear me.
Nisikie.
Mistake ambayo Adam alifanya.
Kosa.
Amen. Adam alifanya, nitakwambia kwa nini alifanya hiyo mistake.
Hilo kosa.
Nitamfanyia nini? Msaidizi. Msaidizi alipokuja akasaidia everything.
Akasaidia kila kitu.
Amen. Kwa Eva alipokuja akasaidia kila kitu.
Kitu.
Bwana apewe sifa. Ku make everything clear.
Amen. Kufanya kila kitu kwa
Hallelujah. Nitamfanyia nini?
msaidizi.
Msaidizi. Listen.
Sikiliza.
Mwanamke mahali alipo popote amefanya kuwa msaidizi, kuwa msaada. Where there is impossible, when there is a woman, there is possibilities.
Kunapokuwa mambo hayawezekani, akiwepo mwanamke yanawezekana.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama kuna mahali kuna jambo haliwezekani, akishakuwepo mwanamke inawezekana.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kama kuna jambo lolote haliwezekani, lolote haliwezekani, maadamu yuko mwanamke, maadamu yuko mwanamke, maadamu yuko mwanamke, maadamu yuko mwanamke, all things are possible.
Yote yanawezekana.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
I'll teach you something.
Nitakufundisha kitu.
Yani hata jambo ambalo ni extraordinary is beyond of our thinking, our understanding.
Ni zaidi ya kupita ufahamu wetu.
Kama kuna jambo lote ambalo haliwezekani mahali popote, maadamu ipo mwanamke, hilo jambo lazima liwezekane.
Amen.
That's why in the ministry, that's why kwenye huduma yote, hata huduma ya Yesu, huduma ya Kristo imeendeshwa na wanawake yote duniani.
Ndio maana katika huduma.
Oh my God, even in the ministry.
Amen. Hata huduma.
Amen.
Amen.
Hata kwenye huduma, utapokuwa na huduma, when come women, wakitokea wanawake, huduma imekuwa, imeongezeka.
Wakija wanawake. Amen.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Mahali popote ambako mwanamke yupo, there is no impossible. All things are possible.
Hakuna lisilowezekana, yote yanawezekana mahali ambapo mwanamke yupo.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
I want to try something here.
Nataka kujifunza kitu hapa.
Kitabu cha Luke chapter 1 verse 28.
Kitabu cha Luka. Luka sura ya kwanza mstari wa 28.
Biblia inasema
Yes.
Luka 1:28, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Yes. Ndio.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ndio. Salamu hii ni ya namna gani?
Malaika akamwambia,
Anzia 26 pengine watu waelewe vizuri.
mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo alikuwa Mariam.
Ndio. Ndio. Alikuwa nani? Mariam.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Ndio.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ndio. Ndio.
Malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ndio.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, jina lake utaitwa nani? Yesu.
Yesu. Huyo atakuwa mkuu, atakuwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Ndio.
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Ndio.
Mariam akamwambia malaika, litakuwaje neno hili nami sijui mume?
Ndio. Itakuwaje neno hili kwa maana sijui mme?
Mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Amen. Mariam anasema mimi sijui mme. Bwana apewe sifa. Mungu akamwambia mimi sihitaji mme, maadamu ukiwa mwanamke uko pale una tumbo la uzazi, all things are possible.
Yote yanawezekana.
There is no need of a man.
Hakuna haja ya mwanaume.
Hakuna haja kwa mwanamke, mwanaume, maadamu wewe mwanamke upo, anaweza kuzaliwa mtoto mwenye nguvu pasipo mwanamume. Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Maadamu kuna mwanamke mahali fulani, Mungu anahitaji mwanamke mmoja. Anamwambia Rebeka, tumboni mwako na mataifa mangapi? Mawili. Anamwambia ndani ya tumbo lako na mataifa mawili. Mkubwa mdogo atamtumikia nani? Mkubwa. Praise God.
Amen.
Sihitaji awepo mwanamume, nahitaji tu uwepo wewe mwanamke na tumbo lako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kitendo cha kuwepo wewe mwanamke, mtoto atazaliwa. No matter there is a man. Oh my God. Bwana apewe sifa.
Haijalishi kwa kuna mwanaume au hakuna.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo ni Mungu anahitaji kufanya jambo la ajabu.
Nisikie.
Uwepo wa mwanamke, jambo lolote linawezekana pasipo mume. Bwana apewe sifa. Biashara kubwa inawezekana pasipo mume. Mafanikio yanawezekana pasipo mume.
Amen.
Sio mpaka uwepo mwanamume. Mahali popote ambao mke yupo, all things are possible.
Yote yanawezekana.
That's why Biblia inasema mme atamwacha baba na mama, atakwenda somewhere.
Utaenda mahali fulani.
Two become one is God.
Wawili wanakuwa mmoja.
Angalia mahesabu, 1 plus 1 is equal to 2, but to God two become one.
Moja jumlisha moja ni mbili, lakini kwa Mungu moja jumlisha moja ni moja hiyo hiyo.
Listen. Hautajinielewa. Njoo, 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 this people. Njoo.
Hawa watu.
Sogea pale. Wewe rudi nyuma, wewe rudi kule. Okay?
Huyu ana baba na nani? Na mama. Anasema mme atamwacha baba na mwana, na baba na nini?
Na mama
Na mama. Ataambatana, hao wawili watakuwa mmoja.
na mke mmoja.
One will be one. Hear me? So this man will come.
Huyu atakuja.
This is one. Bwana apewe sifa.
Huyu ni mmoja.
This is one.
Huyu ni mmoja.
Kwa hiyo uwe kule usiwe kule is one.
Huyu ni mmoja.
Amen. Then come here.
Njoo.
There are two now is one.
Wawili wanakuwa mmoja.
Akishakuwa na huyu mwanamke become one.
Anakuwa mmoja.
Because the woman is one. Oh my God.
Mwanamke ni mmoja.
Amen.
The woman is one. Is one.
Mwanamke ni mmoja, ni mmoja, ni mmoja, ni mmoja.
Is one. Is one. That's why they say, lady is.
Ndio maana wanasemaga kumbe mabinti mmoja.
Oh my God. Praise God. Inua mkono wako juu. Two become one.
Wawili wanakuwa mmoja.
Bwana apewe sifa. Two become one. Why haikuwa wawili, now is one.
Wawili wanakuwa mmoja.
I can do all things.
Naweza kufanya yote hata bila mwanaume.
Even without a man. I can raise my children as a single mother.
Naweza kulea watoto wangu
Oh yes.
I can raise my children as a single mother.
kama mama tu peke yake. Naweza kulea watoto wangu.
I can do all things.
Naweza nikafanya yote.
Oh, Rabakatosa Mayanda.
Amen.
Inua mkono wako juu. Sababu Yesu, maadamu mimi nipo, maadamu mimi nipo, chochote kitatokea kwenye familia yangu, kwenye maisha yangu, kwenye mahusiano yangu, kwenye maisha yangu, chochote kitatokea.
Bwana Yesu. Madam, chochote kitatokea kwenye familia yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, chochote kitatokea.
Au two become one. Oh my God.
Wawili wanafanyika mmoja.
Namna gani wawili kuwa moja? Moja jumlisha moja, asa mbili kuwa mbili kuwa moja. Oh my God. How two become one?
Namna gani wawili wanakuwa mmoja?
Oh Ramashaka yana. When you meet a woman, a man, when you meet a woman, become one.
Yaani mwanaume unapokutana na mwanamke unafanyika mmoja.
Inua mkono wako juu. So now you are living according to the instruction of a woman.
Kwa hiyo unaishi sasa kulingana na maelekezo ya huyo mwanamke uliyokutana naye.
Bwana apewe sifa. You are living according to the instruction of the woman, the helper.
Unaishi kulingana na maelekezo ya mwanamke msaidizi.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, asante.
Bwana Yesu. Asante.
Na hakunaga baba mwenye nyumba. Ukisikia anaitwa baba mwenye nyumba ni tusi.
Haya.
Kuitwa baba mwenye nyumba ni tusi. Amen.
Amen.
Ni kwa sababu unaonekana kama una akili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nyumba zote ni za mama. Mwanamke mpumbavu uvunja nyumba yake kwa mkono. Oh my God. Every house is of woman.
Kila nyumba ni ya mwanamke.
Is a manager, is a controller of everything in the house.
Yeye ndiye anayesimamia, ndiye msimamizi wa kila kitu katika nyumba.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hear me, I'm going somewhere.
Nisikie, naelekea mahali fulani.
Nami nitamfanyia nini? Msaidizi.
Msaidizi.
Nitamfanyia msaidizi. Nitamfanyia msaidizi.
Msaidizi.
Nitamfanyia msaidizi.
Msaidizi.
Hear me, tunahitaji wanawake duniani ili tusaidike.
Nisikie. Amen.
Kila mtu anahitaji woman, kila mtu anahitaji mwanamke mama ili asaidike. Sio mwanaume, kila mtu anahitaji a certain woman.
Nahitaji mwanamke fulani.
Anahitaji mwanamke fulani ili asaidike. I will read something. The book of Esther chapter 4.
Kitabu cha Esther sura ya 4.
Angalia tukio lilitokea kwa kina Mordekai na Haman. Hey, my God, you need a woman, you need a woman, you need a woman, you need a woman.
Unahitaji mwanamke. Unahitaji mwanamke, unahitaji mwanamke.
The book of Esther chapter 4, please.
Kitabu cha Esther sura ya 4.
Esther.
Haraka haraka sana.
Biblia inasema, basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu.
Ndio. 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 Ndio.
Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia.
Mordekai amefika kwenye mlango wa mfalme, eh?
Na katika kila jambo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwako msiba mkuu wa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengine wakalala juu ya gunia na majivu.
Ndio.
Basi wajakazi wake Esther na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia wakampasha habari.
Ndio.
Naye malkia akahuzunika mno, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, walakini yeye asikubali.
Ndio. Ndio. Yaani angalia Esther mwanamke baada ya kumsaidia Mordekai kumpelekea mavazi, Bwana apewe sifa. Endelea chini.
Kisha Esther akamwita Hathaki, msimamizi wa nyumba mmojawapo wa mfalme, aliyemwagiza amhudumu Esther, akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo na maana yake nini.
Ndio. Ndio.
Basi yule Hathaki akatoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji uliopo mbele ya mlango wa mfalme.
Yes.
Naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata Na hesabu ya fedha Hamani aliyoahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe.
Angalia, ama ni mtu mmoja anataka kuangamiza taifa zima. Amen.
Amen.
Wakati Biblia inasema, Mungu anasema hivi, there is two nations in your womb.
Mataifa mawili katika tumbo lako.
Kuna mataifa mangapi? Kuna taifa la Israeli na nani? Na Esau. Bwana apewe sifa. Taifa la Jacob na nani? Ataangalia taifa la Yakobo la Israeli lililokuwa ndani ya tumbo la mwanamke mmoja. In your womb there is two nations.
Oh yes.
Katika tumbo lako kuna mataifa mawili.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Taifa ambalo liliraise ndani ya tumbo ya mwanamke. Mwanamke ndani yake amebeba nini? Taifa. Bwana apewe sifa. Ile taifa linataka kuangamizwa na nani? Mordekai. Amini Haman.
Amen.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Ataangalia Haman analia, taifa linalia, hakuna msaada, wameomba Mungu ajibu. Bwana apewe sifa. Mara nyingi Mungu anajibu kupitia mwanamke. Always God answer prayers through women.
Si. Amen.
Mara nyingi Mungu anajibu maombi kupitia wanawake.
Oh. Amwamini hivyo? Amwamini hivyo? Na narudia tena, mara zote, sio mara nyingi, mara zote Mungu anajibu maombi kupitia nani?
Mwanamke.
Open the Bible, the book of chapter First Luke, First Peter 3:7. Listen.
Waraka wa kwanza Petro 3:7.
Biblia inasema
Ndio.
Waraka wa kwanza wa Petro 3:7, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili,
Ndio. Kaeni wake kwa akili,
na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu,
Na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nini? Sio kwamba ni kama if. Ili
na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Oh my God.
Mungu
Praise God.
Amen.
sifa kwa Mungu.
Mwanamume anayeomba pasipo kumpa mwanamke heshima, maombi yako is nothing.
Sio kitu.
Samani, pray as you can.
Omba uwezavyo.
Fast and pray.
Funga wewe.
Chairman, pray as you can.
Mwenyekiti omba.
Fast as you can.
Funga.
Kama mpi mwanamke heshima, maombi yako is nothing.
Ni bure.
Enyi wanaume, kaeni wake zenu kwa akili. Amen. Ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Mwanamke akisema hayajibiki, hayajibiwe. Ah, my God.
Mungu wangu.
My God. You don't know the power that woman can.
Mungu wangu. Hujui nguvu ambayo mwanamke amebeba.
Baba sifa. Mmeelewa hicho kitu? Anasema kadhalika enyi waume kaeni wake zenu kwa akili na kumpa mwanamke nini? Heshima kama chombo kisicho nini?
Heshima.
Na nguvu. Kama warithi pamoja na Kristo, ili kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Anaweza kuzuia maombi ya mwanamke, sio pepo, sio jini, ya mwanaume sio pepo, sio jini, sio mzimu. Is a woman.
Ni mwanamke.
Oh my God.
Mungu wangu.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, I know the power I carry.
Bwana Yesu. Najua nguvu niliyobeba.
Now I know the power I carry.
Sasa nimejua nguvu niliyobeba.
Praise God. Wanaume wote kesha muombe, funga na kuomba. Kama omba yote, funga omba, funga omba, toa sadaka zote. Mwanamke akisema no, is no, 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 no forever.
Sema hapana. Ni hapana, hapana milele.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, asante.
Bwana Yesu. Asante.
Endelea chini kwenye kitabu cha Esther. Angalia Mordekai anaomba. Wanavomba kama gunia, wanalia. Mungu ajibu chochote. God is waiting for a certain woman to come now.
Mungu anasubiria mwanamke fulani aje sasa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Endelea kusoma pastor.
Mstari wa 5, kisha Esther akamwita Hathaki, msimamizi wa nyumba mojawapo wa mfalme, aliyemwagiza mhudumu Esther, akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo na maana yake ni nini.
Ndio. Ndio. Yes.
Basi yule Hathaki akatoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji uliopo mbele ya mlango wa mfalme. Naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata na hesabu ya fedha Hamani aliyoahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Pia akampa na nakili ya andiko la mbiu ya kuangamiza iliyotangazwa Shushani, ili amwonyeshe Esther na kumweleza tena amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kuwaombea watu wake. Basi Hathaki akaja akamwambia Esther maneno ya Mordekai. Ndipo Esther akasema na Hathaki akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe.
Anasema sheria ni ipi? Uwe mwanamke au mwanamume Kuingia kwa mfalme pasipo kuitwa, sharti ni moja, ni kufanyaje?
Mwanamume Auawe.
Auawe. Ehe.
Isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi.
Ndio.
Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30.
Ndio. Ndio.
Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana.
Ndio. Aha.
Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume na sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Bwana apewe sifa.
Amen.
It is enough.
Inatosha.
Angalia majibu ya Esther kwa Mordekai. Anamwambia sikia Mordekai. Amen. I'm a strong woman.
Mimi ni mwanamke hodari.
I'm ready even to die.
Niko tayari hata kufa.
Lakini fanya jambo hili. Mimi na wajakazi wangu tutafunga siku 3 kavu. Hatutakula wala hatutakunywa. Sheria ni kwamba ukiingia kwa mfalme bila kuitwa lazima uuawe. But I know nimeweka kuwa msaada.
Lakini najua.
Wayahudi hawataangamia maadamu mimi nipo. Mungu anasema nitawafanyia msaidizi. Mungu amemweka Esther kuwa msaidizi. Akasema sitokula wala sitokunywa, mimi na Wayahudi na wajakazi wangu nitaingia kwa mfalme kinyume na utaratibu.
Amen.
Praise God. Praise God.
Sifa kwa Mungu. Sifa kwa Mungu.
Mungu anatafuta mwanamke mmoja aliyeko mahali hapa siku ya leo ambaye anaweza kuwa kuhani, akasema umaskini unaotusumbua nitaubadilisha kinyume na utaratibu.
Amen. Amen. Oh yes.
Oh, rabakata sepa ya Masaya.
Amen.
Amen.
Oh my God.
Jesus.
Mungu wangu.
Anasema sitokula sitokunywa mpaka mtoto wangu aliyekuwa taira lazima abadilike.
Amen.
Sitokula wala sitokunywa mpaka mume wangu asiyokuwa na kazi lazima